Bwana, huyu ndio kawaponza wenzie. Huyu Moses Mpunga.
Kawaponzaje?
Sasa Mpunga huu wa Mbeya wa wapi? Huyu ndio kawaponza wenzie. Sisi tuko zetu safarini. Tunasikia mtu anaongea. Bwana, tumeomba sana Mungu tucheze na Yanga wakiwa hawajaguswa. Tukashtuka.
Mkaogopa.
Timu iliyomfunga Mwarabu nyumbani kwake inaombewa dua Singida na Dodoma Jiji eti iende haijaguswa. Nilikuwa nimekaa kwenye basi na Mayele. Wallahi nakwambia hii sio story ya uongo, wallahi wa billahi.
Akamwonyesha
Mayele amerudia clip yako zaidi ya mara 8.
Kumbe mlisheki.
Akaniambia huyu nani huyu? Nikamwambia bwana, huyu ni afisa habari wa Dodoma Jiji. Anasema anashukuru Mungu tunaenda Singida hatujaguswa. Akaniambia baada ya dakika 90 utamtafuta umuulize aliyeguswa nani? Sasa tuulizeni hapa.
hilo swali kama mwanangu.
Bwana, bwana, nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati pia.
Acha uchambuzi wewe, jibu swali, nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa nini? Bahati. Lakini game ilikuwa ya kwetu kabisa.
Ni kweli mlikuwa nyumbani, kwa hiyo ilikuwa ya nani game? Sisi tumetoka Dar es Salaam.
Umeshanielewa vizuri.
Subiri kwanza ndugu yangu.
Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Subiri kwanza.
Lakini pia kwenye matokeo matatu unaweza kuwa umejiandaa kwenye kila kitu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye anakuwa na kudra zake.
Mungu tena kaka.
Kwa hawa wamepata kudra za Mwenyezi Mungu, leo kaamua fungu, lile fungu liwe la Yanga.
Kudra. Fungu tena.
Next time litakuwa la kwetu. Sisi ni watu wa kushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Yeye ndo sio Yanga. Yanga hawajaamua matokeo ya leo. Mwenyezi Mungu ndiye ameamua matokeo ya leo. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza, mmepata alama 3 kutoka Dodoma, lakini kikubwa ni kwamba shehe, si uliongea?
Baada ya maelezo yako mazuri sana. Subiri basi kwanza kaka. Subiri kwa mimi nikukaribisha. Nashangaa umeanza kuchambua. Nilikupa nafasi ya kujibu swali dogo tu. Baada ya dakika 90 za leo, nani kaguswa?
Nimesema kwenye mpira kuna bahati shehe.
Jibu swali, acha uchambuzi. Nani kaguswa shekhe?
Mmebahatisha. Mmebahatisha.
Tumebahatisha kuwagusa.
Hamjatugusa, hamjatugusa.
Tumefanyaje?
Ila kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Zimewasababisha mkaguswa, tukawagusa.
Kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Sawa, kudra zimeshuka tukawagusa.
Hamjatugusa. Mmetufunga.
Huyu bwana kawaponza wenzie huyu. Dodoma Jiji. Mimi ngashtuka, Dodoma Jiji wanaomba dua wakutane na Yanga haijaguswa. Sisi tumekaa tunatafuta rekodi ya Arsenal kaka ya kucheza.
Bahati shehe, kwenye mpira pia kuna, kwenye mpira pia kuna. Lakini mlishtuka. Ndio maana ukaona, ngoja nikae na Mayele ili mpange.
Hatukushtuka. Sisi tulichokuwa tunakiandaa kwenu nyinyi angalau goli moja na mpira wa kawaida. Unajua hata maamuzi ya kuvaa hizi jezi za leo hizi. Unajua subiri kwanza. Subiri kwanza kaka.
Tumekosa zaidi ya magoli 3. Unajua mlikuwa mnakufa 3-2 leo.
Umeona hizi jezi za leo? Umeona hizi jezi za leo bwana Moses Mpunga?
Naam.
Umeona hizi jezi za leo?
Naam.
Huwa hazitumiki mpaka tunapokuwa na shughuli maalum. Kwa hiyo wewe sasa baada ya maneno yako, baada ya mdomo wa bwana,
Aha.
Mkaenda kuzitafuta jezi nyeusi
tukatafuta jezi made in Tunis, pira popcorn. Hizi jezi zikivaliwa tu ujue tayari ni khairil maghdubi wala dhalin shaka. Tayari wameisha kaka.
na wale watu wana
Tulipoishia ndipo tulipoanzia. Hii Young Africans vile ambavyo ilimaliza msimu, tukaenda kuboresha kikosi chetu na sasa tumekuja kuendelea na moto ule ule. Ukifuatilia vizuri vizuri kama mtu wa mpira, sisi ni wabaya mno tukiwa ugenini. Wabaya mno. Yaani wabaya mno tukiwa away. Ni wabaya mno. Kwa sasa wakati wenzetu wanapiga ramli jinsi ya kupata pointi za ugenini, sisi huwa tunazichuma taratibu taratibu, tunatia kwenye kapu. Msimu huu tunatishwa kidogo na spidi ya Azam. Unajua Azam ndo timu ya kwanza, nyewe waandishi mwandiki, ndo timu ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ilipata penalti 3 mfululizo. Hamjaandika hili, hamjalisema.
halafu ikaaje?
Penalti 3 mfululizo. Kwa hiyo hii spidi ya Azam hii kidogo tulikuwa tunaomba tuchukue ubingwa kabla ya mizunguko mitano, ila Azam kidogo kama hautisha, kama wataendelea kupata hizi penalti mfululizo hizi, inaweza kutusogeza mpaka bado mizunguko miwili. Ile timu hiyo ni tishio. Azam ndio timu tishio kwa Yanga msimu huu, ndio timu tunayoihofia kwa sababu ina uwezo wa kupata hata mechi 10 mfululizo akapata penalti. Timu hatari ile. Kwa hiyo Azam wanatupa kidogo kitu cha kufikiria. Ila tuna mpango wa kuchukua ubingwa mapema sana, mapema mno kwa kasi hii ambayo tuko nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku inavyozidi kwenda mbele, wachezaji wanazidi kuimarika, spidi inazidi kukomaa na inshallah huu ubingwa utachukua mapema sana. Ila Azam, Azam bwana. Tunakwenda Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Tunakwenda kupambania rekodi iliyowekwa na Arsenal kwenye ligi kuu ya England msimu 2003-2004, The Invisible Arsenal, ambayo ilipewa taji la maalum la dhahabu na FA kwa lengo la kuwapa heshima Ya kucheza michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Sisi Young Africans tumebakiza mchezo huu tuifikie rekodi ya Arsenal. Kwa hiyo mechi ya Mbeya City tutafanya mabadiliko kidogo. Sisi tulikuwa tunasimama tunasherehekea kila baada ya dakika. Leo tunasema dakika 47 hapa. Kule Mbeya, umesikia GSM hapa.
Na GSM ikaimbwa. Nimesikia.
Kule Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City hatutasimama dakika 48.
Itakuwaje?
Tutasubiri mechi iishe. Mechi ikiisha sasa utaona tutakachokifanya. Tutakuwa na bonge la party pale. Kama timu ilicheza michezo 49 ikapewa kombe la dhahabu. Hebu imagine michezo 49 inaheshimika mpaka leo. Arsenal mpaka leo, yani Arsenal kuamsha mpaka leo, kitu gani mnajivunia? Ni kucheza ile invisible kuchukua ubingwa na wakaweza kwenda michezo 49 bila kufungwa. Na mpaka leo mashabiki wa Arsenal wote ndio kumbukumbu yao ndio hiyo. Na wana haki ya kujivunia kwa sababu hakuna timu imewahi kufikia. United kwenye utawala wake hajawahi kucheza michezo hiyo. City hawa wana Pep Guardiola saizi wana KDB, hao wote hawajawahi kufikia hiyo michezo. Mourinho akiwa na Chelsea 2005 pale, Chelsea dume kweli kweli, hajawahi kufikia hiyo rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kufungwa. Kwa hiyo sisi huku Tanzania tunataka wenzetu wa pale London wapate ujumbe kwamba Tanzania kuna timu imefikisha michezo 49 kama nyie, haijafungwa. Yaani Arsenal wapate ujumbe kwamba kuna timu Tanzania imefikisha michezo 49 haijafungwa.